Historia ya kiwanda hiki kilianzishwa mwaka 1977 na Mheshimiwa Rais wa kwanza hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo hasa ilikuwa ni kuanzisha kiwanda cha kutengeneza viatu ambao kilikuwa nia ni kwa ajili ya majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kiwanda hiki kilizalisha viatu ambavyo vilitumika katika vita ya kumtoa Idi Amin Dada katika ardhi ya Tanzania. Baada ya hapo kiwanda kiendelea kufanya kazi, lakini kwa kiasi kikubwa sio kwa lengo la kibiashara, ila ni kama sehemu ya kutumika kama kurekebisha tabia, kwa sababu kilikuwa chini ya jeshi la magereza. Kwa hiyo kilikuwa sana kinatumika na jeshi la magereza katika kurekebisha tabia na pia kuwafundisha ujasiriamali wafungwa. Kwa hiyo hakikuwa katika lengo la kibiashara sana, ingawa iliendelea na uzalishaji. Mwaka 2017 Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Magufuli alitoa maelekezo kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kuwekeza katika viwanda. Kwa hiyo jeshi la magereza likaingia ubia na mfuko wa hifadhi ya jamii wakati ule PPF, ambao sasa hivi shughuli zake zimerithiwa na PSSSF katika kuanzisha viwanda vipya. Zaidi ya kuanzisha viwanda vipya, lakini lengo hasa ilikuwa ni kufufua na kuhakikisha kile kiwanda ambacho kinatengeneza viatu vya kijeshi ambacho ndio hicho cha zamani kinaongeza uzalishaji wake ili kuweza kufanya kazi kibiashara katika kuhakikisha kwamba sekta ya viwanda inaendelea kulingana na malengo ya Tanzania Vision 2025. Kwa hiyo katika uwekezaji ambao sasa ubia ambao ulifanyika ndio kuanzisha kampuni ambayo sasa ikajulikana kwa jina la Karanga Leather Industries Company Limited. Baada ya hapo ubia ulipoanza, malengo hasa yalikuwa ni pamoja na kufufua kile kiwanda, lakini kuanzisha viwanda vingine ili kuhuisha sekta ya ngozi katika nchi yetu. Sababu ikumbuke tu kwamba Tanzania ina ngozi kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni nchi ya pili barani Afrika, lakini kwa kiasi kikubwa ngozi hii ilikuwa haitumiki katika kuongeza mnyororo wa thamani wa ngozi. Kwa wafugaji wengi walikuwa hawana soko la ngozi, na pia Tanzania ilikuwa haijajitosheleza kwa kiasi kikubwa katika bidhaa za ngozi. Sasa malengo makubwa katika kubia huu ilikuwa kwanza kufufua kile kiwanda na kuongeza uzalishaji, ambao sasa uzalishaji umeongezeka kutoka jozi 150 kwa siku mpaka jozi 400 kwa siku. Hizi ni za viatu vya kijeshi. Lengo la pili ilikuwa ni kuanzisha viwanda vipya vingine, ambapo sasa hivi katika utekelezaji huu kuna viwanda vya viatu cha kwanza ambacho kinazalisha viatu vya kiraia chenye uwezo wa kuzalisha jozi 4000 kwa siku. Hapa tunazungumzia viatu vya kina baba, kina mama, watoto pamoja na aina nyingine ikiwemo slippers au ndala. Kuna kiwanda kingine cha pili ambacho kinazalisha bidhaa za ngozi mbalimbali. Hapa tunazungumzia mikanda, mabegi, pochi, ngozi ambayo inatumika kwenye masofa ya viti, kwenye masofa ya gari na bidhaa nyinginezo. Hii bidhaa zinazozalishwa hapa ni aina tofauti ya pair, aina tofauti kwa uwezo wa bidhaa 148,000 kwa mwaka. Kiwanda cha tatu, cha nne ni kiwanda cha soli. Kiwanda hiki kinatengeneza soli mbalimbali ambao uwezo wake ni kuzalisha jozi 3,000 kwa siku. Hizi zinatumika kwa mahitaji yetu sisi katika uzalishaji viatu, lakini pia katika kuuza kwa wajasiriamali au kampuni nyingine ambazo zinahitaji soli kutoka kwetu. Kiwanda cha nne au cha tano katika sasa kwa ujumla cha nne katika viwanda vipya ni cha tannery. Tannery ni uchakataji wa ngozi kutoka ngozi ghafi, tusema raw hides and skin, hii ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo kwenda kwenye ngozi inaita finished leather. Katika hii uwezo wake ni kuzalisha vipande square feet milioni 15 kwa mwaka. Hii ndio sasa hatua ya mwisho ya uzalishaji ya utekelezaji wa mradi huu, na mashine zimeshaanza kufungwa katika viwanda vyote, mashine zimeshakamilika, ufungaji wa mashine na uzalishaji unaendelea. Katika hii tannery mashine tunatarajia kufunga kuanzia mwezi wa pili, ambapo sasa uzalishaji unatarajiwa kuwa rasmi, kiwanda kiwe katika full capacity kuanzia Juni 2022. Sasa katika ngozi ambayo tutazalisha hii kutoka ngozi sema raw hide and skin, ngozi ghafi mpaka ngozi finished, 60% itatumika katika mahitaji yetu sisi kama kiwanda, na 40% tutauza kwenye soko la ndani na pia soko la nje Hii itasaidia katika kupata fedha za kigeni na pia kufanya biashara zaidi. Haya ndio malengo makubwa ya uzalishaji na ya uanzishaji wa kampuni na uwezo wetu, na lakini pamoja na kuanzisha viwanda hivi, lakini ilitarajiwa kwamba pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii inachukua fedha za wafanyakazi. Kwa hiyo inatarajiwa kabisa fedha itakayopatikana baada ya uwekezaji huu irudi katika kuwalipa wastaafu kama pensheni na pia kuingiza mapato serikalini katika mambo ya kodi, katika masuala ya uwekezaji, lakini zaidi pia kurudisha gawio serikalini na pia kusaidia sasa kuhuisha sekta ya ngozi. Kama tulivyosema hapo awali, wafugaji walikuwa hawana eneo, hawana soko la ngozi. Lakini sasa fursa iliyokuwepo hapa ni kwamba hii ngozi ya Tanzania yote ambayo inazalishwa inaweza kuchakatwa humu ndani na kuzalisha bidhaa ambazo zitakuja kuhuisha sasa, yani kuongeza thamani ya ngozi, kwa sababu kama ngozi inauzwa kipande shilingi 900 mpaka 1000 au kwa kilo kutoka shilingi 900 mpaka 1000, lakini ukija kuongeza thamani tunaweza kuzalisha kiatu ambapo hata ukiuza kwa 50,000 60, lakini thamani imeongezeka. Na sasa hapa ukirudi tena katika mnyororo wa thamani, wafugaji wanakuwa wanafaidika na pia serikali inakuwa imepata fedha katika mzunguko mkubwa wa fedha. Kwa sasa hivi, kwa sababu kiwanda chetu hakijaanza hasa uchakataji, sisi tunanunua ngozi kutoka na nasema existing tanneries ambazo zilizopo, na kwa Tanzania sasa hivi tanneries ambazo zinafanya kazi ni tatu kwa kiasi kikubwa. Lakini lengo ambalo tulikuwa nalo, wafugaji wote kupitia taasisi, kuna wafugaji wanakuwa na vyama vya wafugaji na pia kuna wengine na kampuni. Sasa tunapitia taasisi hizi hizi na vyama vyao kununua ngozi ili ifike kwetu sisi tuanze kufanya mchakato. Kwa hiyo utakuwa tuna mawasiliano ya moja kwa moja na wafugaji au kupitia vyama vyao au kupitia machinjio, kwa sababu sehemu nyingine ambayo unaweza kupata ngozi ni kwenye machinjio. Na serikali sasa hivi imewekeza kwenye machinjio ya kisasa, na pia kuna kampuni ambazo zina machinjio ya peke yake zinazalisha nyama, kwa mfano Tanchoice, kuna kiwanda cha Longido, machinjio ya kisasa yako Vingunguti, yako Dodoma, na pia kuna Nguru Hills ambayo ni chini ya mfuko wa hifadhi PSSF. Sasa hii itasaidia katika kuhakikisha kwamba sisi tunapata ngozi kulingana na ile grade ambayo tunaitaka bila kupunguza ubora wa ngozi. Kwa tutakuwa na choice kubwa ya kuchagua ngozi. Katika ubia, jeshi la magereza limechangia eneo pamoja na kiwanda kile cha zamani. Mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF umechangia fedha ambazo zimetumika katika kununua mashine na pia ujenzi. Sasa ndani ya miaka hii mitatu tumeweza kusimamisha kiwanda na kufanya uzalishaji. Lakini kwa ujumla wake nasema kwamba kuanzia kiwanda kimeanzishwa mwaka 77 mpaka sasa hivi kimeweza kwanza kuongeza teknolojia mpya. Teknolojia iliyotumika mwaka 77 sio ambayo inatumika sasa hivi. Na ule mnyororo wa thamani ya ngozi imeongezeka. Mfugaji kama alikuwa hana soko, maana yake ngozi alikuwa anaitupa. Lakini sasa hivi mfugaji anaweza kuuza kilo ya nyama, kilo ya ngozi kwa shilingi 1500. Kwa hata mnyama anapomfuga mwanzoni, mazao makubwa ambayo alikuwa anazalishwa kwenye mnyama ni maziwa na nyama. Lakini sasa hivi anajua kwamba kuna ngozi na bidhaa nyinginezo ambazo zitokana na mnyama, kwa sababu baadaye tunatarajia kiwanda kitakapokuwa tutakuwa tunahitaji malighafi nyingi sana. Gundi inaweza kupatikana kutoka kwenye pembe au kutoka kwenye kwato. Na bidhaa nyinginezo pia zinaweza zikatumika kutoka mnyama huyu huyu, tukazalisha bidhaa nyingi ambazo zinatumika kama malighafi katika uzalishaji wa bidhaa zetu. Mchango mkubwa uliotolewa kwanza na serikali ya 500 kuhakikisha kwamba kiwanda kimesimama, na msimamizi mkuu hasa alikuwa Mheshimiwa hayati Rais aliyotangulia Dr. John Magufuli alihakikisha kwamba kiwanda kinasimama, na kupitia serikali hiyo hiyo sasa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali kila wanapopita wanatupa changamoto ya kudumisha ubora, kuhakikisha kwamba tunazalisha bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji na zinakidhi ubora, ili tuendane na jina letu kwamba hii ni Kilimanjaro, na Kilimanjaro tunakwenda international, ndio maana Kilimanjaro International. So Kilimanjaro ni brand kubwa na international brand ya kimataifa. Tunaweza kuzalisha viatu ambavyo vinashindana sokoni na viatu kutoka nje ya nchi. Tumeshaanza kuingia, tuna mazungumzo na baadhi ya makampuni kutoka nje Ambao wanaweza kuja kuzalisha kwetu kwa kutumia mashine tulizokuwa nazo kuzalisha viatu ambavyo vinaweza kuuzwa, kwa sababu wazalishaji wengi wa viatu sasa hivi wamesimama. Kwa mfano nchi za Ulaya kwa sababu ya corona wengi uzalishaji umesimama, lakini wanaweza kutumia rasilimali iliyokuwa kwetu sisi ya mashine na watu ili kuweza kuzalisha bidhaa za eneo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbele zaidi tukafungua masoko katika biashara ya ngozi, bidhaa za ngozi, na pia kuingiza fedha za kigeni katika nchi yetu. Sisi ni kampuni ya biashara, tunafanya biashara na mtu yoyote wa Tanzania mmoja mmoja kama raia, taasisi pamoja na watu wa nje. Bidhaa zetu zinapatikana Tanzania nzima kwa sasa hivi. Kwa kuanzia hapa Moshi, tuna hapa kiwandani tuna duka, hapa Moshi mjini pia tuna duka, Arusha tuna maduka ambayo tunatumia maagent, tunasema kwa mfano kampuni kama Footstep maduka yake wana viatu vya kwetu. Kuna kampuni inaitwa School Uniform wana viatu vya kwetu. Kuna Muku ambao pia wana bidhaa za kwetu. Dar es Salaam tuna duka City Mall, lakini pia tunatumia maduka ya Footstep ya Mlimani City, Royal Village pamoja na Samora ambao pia ni agent wa kwetu. Na pia tuna wafanyakazi wetu Mwanza pia kuna duka Rock City Mall, na Dodoma tuna duka pale LAPF Building Makole Street. Zaidi ya hapo tuna sales representatives na sales executives wako mkoa wa Arusha, wako Kigoma, Kahama, wako Geita, wako Mwanza, Morogoro, Dodoma, Iringa, Tanga na hapa Moshi pia. Kwa hiyo tunaendelea kusambaa kwenda mikoa mingine, Mbeya, Iringa, kote. Mwisho wa siku tunataka kutumia maduka ambayo yalikuwepo kwa watu ambao agents wa siku nyingi, lakini pia sisi katika kuuza bidhaa zetu ili tuweze kutawanya bidhaa zetu nchi nzima. Mtu anaweza kutembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii Instagram akaona, akawasiliana, lakini pia akaangalia kwenye mtandao wetu website akaona jinsi ya kuwasiliana na sisi, kwa akajua maduka yetu, bidhaa zetu zinapatikana wapi kwa sababu bidhaa pamoja na kuwa na maduka ambayo yako fixed, lakini pia tunauza mtandaoni. Changamoto kubwa kwanza katika ubora wa ngozi yenyewe, ni kweli Tanzania tuna ngozi kiasi kikubwa, nchi ya pili Afrika, lakini ile quality tunasema haiko nzuri sana, na kubwa ni kwa sababu ya tunasema tekniki za uchungaji, animal husbandry techniques. Kwa sababu aina ya ng'ombe tuliokuwa nao ngozi yake ni tofauti, aina ya malisho tuliokuwa nao. Ng'ombe wengi Tanzania wanatangatanga, wanapotangatanga wanakuwa wanapoteza nguvu kiasi kikubwa. Malisho sehemu nyingi ambao ng'ombe wanapatikana, malisho yanakuwa sio mazuri sana. Na kwenye ngozi kinachosumbua sana, ngozi inakuwa na scratches, zinakuwa na alama. Zile alama zinakuwa zinabaki hata ukija kuiprocess, kuichakata ile ngozi mpaka dakika ya mwisho unakuta ile ngozi. Kwa hiyo unapoteza kiasi kikubwa sana cha ngozi unaponunua. Kwa mfano unaweza kununua ngozi kilo 10, katika kilo 10 kilo 8 zote ina alama. Ukiangalia ng'ombe wetu wengi wanapokuwa kwenye machinji, kwenye ufugaji, wafugaji wengi wanaweka alama kubwa. Ile alama inawekwa kwenye sehemu ambayo ngozi ndio ina thamani zaidi. Na pia kwenye taratibu za uchinjaji, wachinjaji wengi na wachunaji wa ngozi wanatumia zana za kizamani bado. Kwa sababu wanapochuna ngozi ile wanaacha scratches, kwa hiyo bado inabaki kwenye ngozi. Mbele zaidi ukienda kwenye soko, soko sisi ni kweli hatutaweza kukidhi mahitaji ya Tanzania wote. Sisi uwezo wetu wa kuzalisha ni pea 1,200,000 kwa mwaka. Watanzania wako milioni 60 kwa mpaka mara mwisho walikuwa milioni 56, inaweza kama imefika milioni 60. Kwa hiyo hatutaweza kuzalisha kila Mtanzania. Lakini pamoja na kutoweza kuzalisha kila Mtanzania, kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinaingia Tanzania, tunasema chippies, mitumba na bidhaa nyingine za sio za ngozi. Watanzania wengi bado hawajajua ngozi. Ukienda dukani utaambiwa kiatu hii ni pure leather. Mtu anayejua hawezi kusema pure leather. Ukishasema leather ni leather. Ukishasema pure ni kwamba tayari una mashaka nayo, anakuambia genuine leather. Kwa Watanzania wengi bado hawajajua bidhaa za ngozi. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mtu atanunua kiatu kwa bei kubwa, lakini sio imara. Lakini sasa akija na ile kutokupenda bidhaa za kwetu pia inachangia. Mtu akishajua bidhaa Tanzania tayari anaassume kwamba ni bidhaa ambayo ni ubora wa chini. Sasa hii inakwenda mpaka kwenye taasisi.
Tunazalisha viatu vya kijeshi kwa kiasi kikubwa, tuna uwezo mkubwa sana, tunaweza kuzalisha kuvisha tena majeshi yote ya Tanzania kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tumekuwa tuna mazungumzo na push kubwa sana kwa ajili ya kufanikisha. Hatutaki upendeleo, lakini tunataka watu waangalie kwa jicho la ziada, kwa sababu ni kiwanda ambacho kiko cha serikali na taasisi za serikali. Hata taasisi nyingi tunatengeneza safety boots, tunatengeneza viatu vingi kama uniform kwa taasisi mbalimbali, mabenki, mashirika kama ya Tanzania, wote ambao wanavaa uniform, mashule pia. Wazazi wengi bado wanapenda, analalamika kuhusu bei, lakini atanunua viatu, kiatu cha kwetu minimum naweza kuwa na 50,000. Akienda kununua kiatu cha mtumba au cha kinginecho atanunua 15,000, atanunua pia tatu kwa mwaka. Sasa wote tunafahamu matumizi ya viatu ya watoto. Lakini anaweza kununua kiatu cha 50,000 ambacho mtoto atakaa nacho mwaka mzima mpaka mwaka mwingine ndio anabadilisha kiatu. Sasa hii pia ni changamoto kubwa, na kikubwa hasa ni kwa kutojua thamani ya bidhaa za ngozi. Mimi ningeomba wakuu wa taasisi hizi, kwa sababu maelekezo yalishatoka kutoka serikali, Mheshimiwa Rais aliyotangulia, Mheshimiwa Rais aliyokuwepo sasa hivi ameshatoa maelekezo kwamba kutoa support kwa viwanda vinavyomilikiwa na taasisi za ndani kwanza, na pia kiwanda kwa sababu kinaubia na jeshi la magereza. Kwa hiyo wanapofanya ushirikiano, hii ni sehemu pia ya kusupport, kwa sababu mwisho wa siku pesa inarudi serikalini. Unapofanya biashara, yani ukienda kununua kiatu nje, ile pesa inaenda kufanya kazi, inaenda kuwekeza, unawekeza ile pesa nje. Lakini ukija humu ndani, kwamba ule mzunguko wa fedha, hapa tunatarajia kuwa na wafanyakazi 3,000 kiwanda kitakapokamilika. Kiwanda kikiweza kuzalisha, kitawa na mahitaji makubwa, kwamba tunatengeneza ajira za watu 3,000. Kwenye multiply effect ya watu 3,000, kila mtu mmoja unaweza kuzungumzia na support watu 6 kwenye familia. Kwa hiyo ukizungumzia watu 3,000 mara 6, una watu sio chini ya 20,000 ambao una support. Kwa hiyo unainua uchumi wa nchi na unainua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii sasa ndio inaweza kufikisha kwenye ile Tanzania ya uchumi wa kati wa juu. Sasa tuko kwenye uchumi wa kati wa chini. Kwa hiyo maombi, mwito kwa viongozi wa hizi taasisi watupe ushirikiano mkubwa. Sisi tuna uwezo wa kuzalisha bidhaa zenye ubora kukidhi mahitaji yao, na pia ni bei ambazo ziko nasema zihimilivu, sio cheap wala sio expensive wala, lakini affordable. Hicho ambacho taasisi zinaweza kumiliki, kuzihimili na watu binafsi pia. Kwa imethibitishwa na TBS kwa ule ubora, na tunakwenda zaidi, tunataka kwenda kwenye standard ya ISO ya kimataifa. Lakini cha kwanza kumthibitishia mteja bidhaa zetu anapoona kiatu chenye ubora. Kwanza ni ngozi, juu ni ngozi. Ngozi kwa mtu anayejua ambaye ameshazoea, kuna jinsi ya kuitest na kwamba ni ngozi. Kwa sisi tunatengeneza kiatu cha ngozi kwanza, na soli yetu pia ina brand, I mean, ina logo. Kwa hiyo kuna logo yetu iko unique. Hatutaweza kudhibiti moja kwa moja mtu kuto kukopi, lakini tutakuwa tunapambana kabisa kuhakikisha kwamba bidhaa zetu ni bora. Mtu anapoona kwamba kiatu sio quality nzuri, lazima awe na wasiwasi na bei pia, anaona kabisa hii hapana. Sasa tunajua hichi kitu kipo na hakikwepeki, dunia nzima kipo kwa bidhaa zote ambazo zinatengenezwa duniani. Fursa iliyokuwepo kubwa, kwanza kiatu kina tunasema input zisizopungua 17. Sisi mpaka sasa hivi bidhaa ukiacha ngozi na soli, hivi vitu vingine ukizungumzia kamba, kuna eyelets, gundi, ni bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nje. Sasa ni fursa kwa kutumia kiwanda kilichopo kuhakikisha kwamba mtu anaweza akawa kama mzabuni kwetu. Kuna maboksi yanahitajika kwenye packaging kufunga kiatu, kuna mifuko inahitajika pia kwa ajili ya kutunzia kiatu madukani. Kwenye mnyororo mzima wa thamani tunapokwenda mbele kwenye mauzo, nilizungumzia hapa kwamba tunatafuta tuna mawakala sehemu tofauti, lakini bado fursa hii ipo kwa mtu ambaye anaweza kuwa ni mfanyabiashara mkubwa au anataka kufanya biashara na sisi pia ni tunamwalika. Na sisi tuna mahusiano na benki ya Azania na benki ya CRDB ambao pia wanaweza kumpa mtu mkopo kuweza kufanya biashara na sisi. Kama anataka kufungua duka sehemu Tanzania hii kokote, au hata baadaye tutapokuwa tunaagiza ngozi. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia fursa hii pia kupata nafasi ya kusupply ngozi kwetu. Watakusanya popote Tanzania nzima, atuletee kulingana na grade ambayo sisi tunaitaka, alafu atakuwa amefanya biashara. Kwa hiyo huu mnyororo wa thamani wote ni fursa kubwa kutokana na uwepo wa kiwanda hiki.
Kwa jina naitwa Frederick Njoka, ni afisa mahusiano na masoko wa kampuni ya Kilimanjaro International Leather, zamani tukijulikana kama Karanga. Na eneo hili tuliopo hapa kwenye mradi huu, hichi ni kiwanda cha kuchakata ngozi. Uwezo wa kiwanda hiki ni kuchakata zaidi ya futi za mraba au tunasema square feet za ngozi zaidi ya milioni 15 kwa mwaka. Na mashine zilizoko hapa ni za kisasa zaidi. Tumelenga kwamba kiwanda hichi kitakuwa mkombozi wa ngozi ghafi za nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua ngozi kutoka kwa wakulima, tutakuwa tunachukua ngozi kutoka kwa wafugaji, tutakuwa tunachukua ngozi kwa maana kwamba tunachukua kwenye machinjio, na tutakuwa tunachukua kama ngozi ghafi na kuja hapa kwa ajili ya kuitengeneza sasa kuwa ngozi sahihi au halisi ya matumizi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, kuanzia viatu, mikanda, mabegi. Na kwenye eneo hili 60% ya ngozi tutakayozalisha hapa tutatumia kwa ajili ya soko la ndani, na 40% ya ngozi tutakayozalisha hapa tutakuwa tunalenga kwenye soko au kuuza kwenye soko la nje. Kwa hiyo huu ni mkombozi na ni habari njema kwa Watanzania wote, kwa maana sasa tuanze kufuga ng'ombe zetu na mifugo yetu kisasa zaidi, tuondoe alama, tuondoe mikwaruzo, na pia tunaochinja na kuchuna ngozi, tuchune ngozi vizuri ili ngozi zetu ziongezeke thamani na ziwe na ubora, na tuweze kununua ngozi zenye ubora zaidi. Kwa maana kwamba unapotuuzia ngozi nzuri, pia tutatengeneza product nzuri au bidhaa nzuri, na mwisho wa siku hata bei inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu mali ghafi yote itakuwa inatoka Tanzania. Kwa hiyo awe Mtanzania, awe mfugaji au yeyote ambaye unahusika na sekta ya ngozi, jua kwamba mkombozi wa sekta ya ngozi sasa ni Kilimanjaro International Leather. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mashine hizi kama unavyoziona zitatumika kwenye kuchakata ngozi. Ngozi zitakuwa zinaingia humu, zinakuwa processed, zinapitia hatua mbalimbali kwenye kuzichakata ili tupate ngozi halisi na bora. Mitambo hii ni ya kisasa zaidi, itakuwa na ujuzi au na uwezo mkubwa, na Watanzania wengi watafanya kazi katika hili hapa, wanawake kwa wanaume. Tutatoa bidhaa nzuri sana hapa za ngozi ghafi, na ngozi ghafi kwa 60% itatumika kiwandani hapa, 40% itatumika kwa ajili ya kuuzia soko la nje. Uwekezaji huu ni mkubwa sana. Eneo hili ni zaidi ya viwanja 4 vya mpira. Kwa hiyo kama unavyojionea, mitambo ni ya kisasa sana, na ufanisi na uzalishaji utakuwa mkubwa sana, zaidi ya square feet milioni 15 kwa mwaka. Karibuni sana muweze kununua bidhaa kutoka Kilimanjaro International Leather.
Mimi kwa jina naitwa Deodatus Honaji. Mimi ndiye factory supervisor kwenye hii section ya soli. Hii mashine nyuma yetu hapo ni mashine ambayo tunazalishia kanda mbili pamoja na soli za viatu za TPR na exactly hasa ni TPR. Hizi kanda mbili zenyewe ni material ya PU. Process ya uzalishaji iko kama hivi, tunatoa kanda mbili kwenye zile hedi mbili pale za size tofauti tofauti. Hii hedi ya kwanza hii yenyewe ni tunatoa mikanda tu. Upande wa nyuma kule tunatengeneza soli za ngozi na tunit. In fact uzalishaji wa kanda mbili tumeuanza kama mwezi mmoja na nusu hivi. Kabla hapo tulikuwa tuna soli za viatu tu za TPR ambazo zimeshajaa store na uzalishaji wake unaendelea wa viatu. Kawaida hii mashine process yake Kuna vinu pale nyuma, hopa ziko tatu. Kwa hiyo material ndo tunaweka pale. Kwa hiyo inategemea unataka kutoa material ya rangi gani. Kama unataka kutoa nyeupe, maana yake tunaweka pale nyuma nyeupe. Kama unataka kutoa ya kala, maana yake hiyo nyeupe una add na kala, unachanganya kwenye ratio maalum. Kilo 25 kwa gramu 1. Unachanganya pale, inayeyushwa. Kuna heater ziko pale inayeyushwa. Kwa hiyo ikitoka inatoka katika liquid form. Inaingia kwenye hizo mold, inapoganda ndio inatoa kanda mbili. Na soli process ni hiyo hiyo, hakuna tofauti. Kama mnatoa soli, material yake tunaweka kule pia. Tuna set temperature pale kwenye mashine, inatoka ikiwa kwenye liquid form, inapoganda kuingia kwenye mold inatoka soli. Process is the same.
My name is Massimo. I coming to Italy.
Jina langu ninaitwa Massimo, ninatokea Italia. Nipo kwenye kiwanda cha kutengeneza na kuchakata bidhaa za ngozi kwa ajili ya kuwafundisha wataalamu jinsi ya kutengeneza bidhaa hizo kwa kutumia teknolojia ya Kitaliano.
We stay here from Italian made, the wallet from Italian made, and the bags to create the first company to Africa to design made to leather goods.
Na kiwanda hiki kinaweza kuja kuwa kiwanda kikubwa sana barani Afrika kinachotengeneza bidhaa za ngozi. Kizuri zaidi, tunatumia programu maalumu na software kuhakikisha kila kitu kimehakikiwa.
We create the completely program to design, quindi we make using the AutoCAD software, the product.
Bidhaa hizo ni pamoja na mikanda, pochi na mabegi.
To every step to compositing from wallet, belt and bags.
Naitwa Benadeta William Busalu, nipo Reza Article katika kitengo cha kutengeneza wallet. Tunatengeneza wallet kama hivi inavyoonekana hapa. Ni wallet ambayo tayari imeshakamilika, ina zipu kama hii hapa. Katika kutengeneza tunaanza tunaunganisha vipande kama hivi hapa, tunaviunga, vinakuwa vimeshashonwa. Baada ya hapo tunachukua kipande kama hiki hapa, tunakiwekea zipu. Tukishamaliza kuwekea zipu ndo kinakuja kinakuwa kipande kama hiki hapa cha nje. Baada ya hapo ndo tunachukua hii hapa, tunaunganisha, tunaweka namna hii, tunaunga, inakuwa hivi. Baada ya hapo tunachukua hiki cha ndani, tunaunganisha, tunaweka. Baada ya kumaliza kila kitu hapo ndo inakuwa tayari imeshakuwa wallet, inakuwa imekamilika kama hii inavyoonekana ndani, inakuwa namna hii, inakuwa namna hii, na jinsi inavyoonekana nje, na zipu yetu tunafunga vizuri, na muonekano wa wallet yetu inakuwa namna hii.
Na mtazamaji, kama unavyoona kwamba hizi kazi zinafanyika kwenye nyakati tofauti. Kuna wakati hali ya hewa inaweza ikawa na giza, pengine anga na linakuwa na mawingu, pengine watu wasione vizuri. Kwa hiyo pamewekwa taa pia kwenye section ya lighting kwamba zinaweza ikawasha taa kwa kusaidia uono wa wafanyakazi wakafanya kazi vizuri. Fuatana nasi kwenye vitengo na maeneo mbalimbali kujionea. Na mtazamaji, hapa ni section ya inaitwa cut. Tunajua tena kila tasnia ina maneno yake. Sasa tunakutana na wataalamu wanaofanya hii kazi. Dada, habari yako?
Salama.
Watanzania wanataka wafahamu wewe ni nani hapa na kazi zako zinaendelea.
Mimi naitwa Juliet Charles Hooks. Hii ni section ya cutting, tunahusika kukata moccasin. Tunatumia cutting die na mashine. Tunakata vipande mbalimbali kwa kutumia ngozi ya mbuzi na ngozi ya ng'ombe. Ngozi ya ng'ombe kwa ajili ya hapa na ngozi ya mbuzi kwa ajili ya lining. Ngozi ya hapa kama hii hapa ambayo ni ya ng'ombe. Alafu lining ni hapa ya mbuzi inayoingia ndani ya kiatu.
Kwa kwenye kiatu kuna ngozi aina mbili kwenye kiatu kimoja.
Lining na hapa.
Kwa majina anaitwa Dennis Samsoni, ni msimamizi wa kitengo cha uambaji. Uambaji ni kitengo ambacho tunapokea uppers kutoka jengo la ushonaji, tunazifanyia ukaguzi na baadaye tunaanza kuzifanyia kazi. Tunapokea uppers ambayo inakuwa ipo namna hii, zeni tunaanza na hatua ya kwanza ambayo ni kukagua quality, kuona kama hakuna misalignment ya quarters au kipande chochote ambacho kimefanyiwa kazi jengo la ushonaji. Baada ya hapo tunaweka supporting material ambazo kitaalam sisi tunaita stiffeners, ambazo zinafanya kazi ya kukisaidia kiatu kiweze kusimama lakini kiendelee kudumu kwa muda mrefu. Hii ni stiffeners material ambayo tunaiweka sehemu ya nyuma kukisaidia kiatu kiweze kuwa imara zaidi. Baada ya hapo tunaenda process ya kunyoosha upande wa nyuma tukitumia mashine inaitwa counter molding machine. Counter molding machine ni mashine ambayo inakinyosha kiatu upande wa nyuma na kukifanya kiweze kuwa na shape sawa sawa na mguu kwa upande wa nyuma. Lakini pia baada ya hapo tunakiweka kiatu chetu kwenye conveyor yetu kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine ambazo zinakwenda mbele, kwamba kiatu kinakuwa hivi, kikinyoshwa kwenye mashine hii kinakuwa na muonekano huu. Lakini hii inalainisha hii supporting material ili itakaponyooshwa iweze kukopi ile shape kabisa ya hii mashine ilivyokuwa. Baada ya hapo, pini upande wa nyuma tunabana kiatu ili kukifanya kiweze kuwa na muonekano mzuri ulionyooka kwa upande wa nyuma, lakini hii height ya mguu isiweze kuvuka sehemu ya nyuma. Baada ya hatua hii, hatua inayofuata ni toe lasting machine. Ni mashine ambayo inafunga side za vidole upande wa mbele. Lakini pia kabla tujafanya kazi hapa, tunailainisha supporting material kwa kutumia hii humidifier machine ili iweze kukopi shape sawa sawa kwenye mashine hii hapa. Baada ya hatua hii, tuna hatua inayofuata ambayo ni side gluing station. Hii side gluing station tunapaka gundi upande wa katikati wa kiatu ambao haujafanyiwa kazi kwa hapo mbele kwa ajili ya kuiweka tayari ili kulastiwa upande wa katikati. Baada ya hapo, kiatu kinawekwa hapa kwenye mashine inayoitwa heat setter machine. Ni mashine ambayo inatoa joto, lakini pia ni mashine ambayo lile joto likipiga kwenye kiatu, mikunjo yote ambayo inakuwepo kwenye kiatu inakuwa imeondoka na vitapita kupitia hii chain unayoiona inazunguka na vitatokea upande wa pili vikiwa havina mikunjo yoyote. Kuwa vinakuwa vina makunyanzi makubwa ambayo kupitia mashine hii ya ponding machine inaweza kuondoa makunyanzi yote ambayo yamejitokeza kwenye process. Hatua inayofuata ni counter ponding ambayo ni mashine hii hapa. Hii yenyewe inakuwa inaondoa makunyanzi ambayo yamejitokeza upande wa nyuma kwa kubana kiatu chetu. Mashine ambayo inaondoa makunyanzi makubwa makubwa yaliyojitokeza upande wa kisigino na kukifanya kiatu chetu kiwe flat upande wa nyuma, hata utakapokilaza kwenye soli iweze kulala pasipokuwa na mabonde mabonde. Na baada ya hatua hii, hatua inayofuata ni thermo ironing machine. Ni mashine, ni point ambayo tunaondoa pia makunyanzi au wrinkles ambazo zimeweza kujitokeza kwenye ngozi wakati wa process au baada ya kiatu kuwa kimeshikwa katika mikono mingi. Katika pointi hii, hii ni thermo ironing machine, mashine ambayo pia inatoa joto na kuipasha ngozi joto ili iweze kuondoa mikunjo yote ambayo imejitokeza kwenye process kama tunavyoona kwa mtaalamu wetu. Baada ya pointi yetu ya nyuma, kiatu chetu tunakiweka kwenye cheni yetu kama kawaida, kinaendelea kutembea mpaka hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni pointi kwa ajili ya kupiga msasa kwa kutumia mashine inaitwa roughing machine. Hii ni mashine ambayo inaondoa ule usmusi wa ngozi unaokuwa sehemu ya chini na kuzipata zile fibers za ngozi za ndani, ili tutakapopaka gundi iweze kushika vizuri gundi yetu kati ya kiatu na soli. Kwa hiyo hii ndio roughing machine, na tunaondoa hii layer ya chini ambayo ina utelezi ili ibaki kama hii layer ambayo tunaiona. Tunatafuta hizi fibers ambazo ukipaka gundi hapa na ukapaka soli uka attach, maana yake kiatu chako kitashika vizuri. Pointi inayofuata ni kwa ajili ya kucholea soli yetu kwenye kiatu ili yule mtu anayepiga msasa aweze kuishia kwenye alama na asizidishe kurudi juu.
Hatua inayofuata ni kwa ajili ya kusafisha soli, kwa ajili ya kuondoa huu utelezi uliopo kwenye soli ambayo inaweza ikawa ni kemikali zilizotumika kutengenezea hii soli. Tunaweza kuziondoa ili tuweze kupaka gundi yetu iweze kushika vizuri. Hii ni pointi ya pili katika upigaji msasa ambayo inaondoa hii sehemu ya layer ambayo haikupigwa msasa wakati wa kucholewa. Huyu anafanya umaliziaji kwa kuondoa sehemu zote ambazo zimewekewa maki. Huyu anazingatia sehemu ambazo alama yetu ya mchoraji iliweza kupita kwa chini na hazidishi kwenda upande wa juu. Hatua inayofuata ni hatua ya upakaji gundi, na mashine hii inaitwa gluing station ambayo inafyonza fumes za gundi kuzitoa upande wa chini ili simletee madhara mpakaji wa gundi, lakini anakuwa anapaka gundi kwenye kiatu sehemu ambayo imefanywa roughing na kwenye soli pia. Hatua inayofuata ni ya upakaji gundi pia, ambaye mtu huyu yeye anakuwa anarudia ile kazi ambayo kaifanya mtu wa kwanza, akiifanya kwa usahihi zaidi kama kuna sehemu labda yule mtu wa kwanza alikosea au alisahau. Hii ni reactivator, mashine kwa ajili ya kupasha joto gundi ambayo imepakwa kwenye soli na kiatu. Tunaiweka upande wa nyuma kwenye ile cheni, zeni cheni inakuwa ina lori kuja upande wa mbele mpaka kiatu kinatoka tayari, kinakuwa joto na tayari kwa ajili ya kubandikwa. Baada ya hapo basi, hii ni vacuum pressing machine. Hii ni vacuum pressing machine, mashine kwa ajili ya kubana kiatu, kutengeneza bodi nzuri kati ya soli na kiatu ili kisiweze kubanduka wakati wa uvaaji. Hii ni gluing remover machine, mashine ambayo inasafisha profile ya kiatu, inaondoa gundi zote ambazo zilizidishwa na mpakaji na ukifanya kiatu chetu kiweze kuwa safi. Baada ya hatua hii, kiatu kitawekwa kwenye chila au pola mashine kwa ajili ya kupozwa. Hii ni chila au pola, ni mashine ambayo inatoa ubaridi kwa ajili ya ukipoza kiatu baada ya kupita kwenye process nyingi za mashine zenye kutoa heat. Na baada ya kukiweka mwanzoni, kama nilivyokwisha kusema, hii ni chila kwa ajili ya kukifanya kiatu chetu, inakipoza baada ya kiatu kupitia process nyingi zenye joto. Kwa hiyo kinapita process hii ambayo inakuwa inatoa ubaridi kwa ajili ya kukipoza kiatu, lakini pia inakifanya kiatu hata utakapokivua baadaye kisiweze kupoteza ile shape yake kutokana na kuwa na joto. Kwa hiyo kikitoka kwenye mashine hii, kiatu hicho kitakuwa ni cha baridi, hata ukivua ile lasti kiatu hakiwezi kupoteza ile shape yake, kitabaki na shape ya lasti ambayo tayari kimesha kopi mwanzoni. Hapo ndio imefika mwisho. Kwa hiyo mtu anachukua. Baada ya kufika kiatu chetu hapa, basi tunakichukua kwa ajili ya kukiandaa, na hatua inayofuata ni uvuaji kamba. Tunafungua kamba za viatu ambazo zilifungwa mwanzoni kabisa ili kuweze kuwa na urahisi wa kuweza kuvua hii lasti yetu. Mpaka hapa kiatu chetu kinakuwa kipo tayari kwa ajili ya kuendelea na process za finishing baada ya process za utengenezaji ya mwanzo kuwa zimekwisha. Hii ni sole stitching machine, ni mashine kwa ajili ya kushona viatu upande wa chini wa soli, ingawa inachagua baadhi ya modeli ndo zinaweza kushonwa kwenye kiatu hiki. Modeli kama moccasin, lakini Gent CD zinaweza kushonwa na mashine hii. Soli itakuwa imara baada ya kuwa imeshonwa na haiwezi kuachia kiurahisi. Na tumekuwa tukitumia mashine hii, lengo ni kuimarisha kiatu chetu ili kuepuka malalamiko ya wateja kwa ajili ya viatu kubanduka.
Na hatua ya mwisho anakaza hizo nyuzi ambazo zimekwisha kushona na kuweza kuzikata ili zisiweze kufumuka kiurahisi. Hii inaitwa heel nailing machine, ni mashine ambayo inagonga misumari upande wa kisigino. Lengo ni kukuimarisha kiatu chetu kwa upande wa nyuma ambapo stitch haijapita kiweze kuwa imara na kisiweze kubanduka kwa urahisi. Kama ambavyo unaona, hiyo ni misumari ambayo imegongwa upande wa kisigino kwa lengo la kukiimarisha kiatu chetu upande wa nyuma kisiweze kubanduka kwa urahisi. Hatua inayofuata ni hatua ya finishing. Hapa tunaweka sock lining kwenye viatu vyetu. Sock lining hizi zinakuwa zina muhuri wa kampuni, lakini tunaweka kwa lengo la kukiboresha kiatu kiweze na kuwa na muonekano mzuri upande wa ndani. Na hiki ni kiatu ambacho tayari kimeshawekewa sock lining kama urembo kwa ajili ya kufanya kiatu chetu kiweze kuwa na muonekano mzuri tofauti na wa mwanzo. Na hatua inayofuata ni hatua ya finishing pia. Hapa tunatumia solvent kwa ajili ya kusafisha silver pen au uchafu wowote ambao umeweza kujitokeza kwenye ngozi yetu, na kiatu chetu kinabaki kuwa safi. Na baada ya hatua hii, hatua inayofuata mbele ni hatua ya tatu ya finishing. Hii tunakuwa tunapaka rangi sehemu ambazo ngozi imekuwa na rangi tofauti ambayo tulikuwa tumekusudia, au sehemu yoyote ambayo labda kama ngozi ilipata mkwaruzo, tunakuwa tunafanya finishing kurudisha ile rangi ya mwanzo na ule mng'ao wa mwanzo wa ngozi yetu. Hapa kiatu tayari kimeshaanza kuonyesha muonekano mzuri kwa ajili ya kwenda hatua nyingine na baadaye kufikia hatua ya mwisho. Hatua inayofuata hii ni burning seed machine, mashine ambayo pia inatoa joto lakini inachoma nyuzi ambazo hazikukatwa vizuri kule stitching, lakini pia inaondoa nyuzi nyuzi zote ambazo zinakuwa zimejitokeza pembeni ambazo hazikustahili kuwepo. Baada ya hatua hii, hatua inayofuata ni hatua ya kunyoosha kiatu ili kuondoa wrinkles ambazo zimejitokeza tena. Thermal ironing machine kama nilivyokwisha kusema mwanzo, ni mashine ambayo inatoa joto kwa ajili ya kupasha ngozi yetu joto ili wrinkles zote ziweze kutoka. Lakini pia hapa hapa kunakuwa kuna ironing apparatus, kifaa ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupiga pasi sehemu zote zenye wrinkles kwenye ngozi na kuifanya ngozi yetu ibaki pasipokuwa na wrinkles zozote. Baada ya hatua hii, hii ni upper shaping machine, mashine ambayo tunaitumia kwa ajili ya kukishape kiatu upande wa nyuma ili kiweze kutengeneza muonekano sawa sawa na mguu kama unavyokuwa. Ukitazama hiki ni kipande cha kisigino, kiatu chetu kinakuwa kimetengeneza shape ya kisigino tayari, lakini pia huu ni upande wa juu, ukivuka kwenye kisigino kidogo unakuwaga ni mwembamba mguuni, lakini pia kiatu kinakuwa kimekopi sawa sawa shape ya mguu. Hatua inayofuata ni sehemu ya ufungaji kamba, kama kiatu ni cha kamba, lakini kama kiatu sio cha kamba, tunafuata hatua ya pili ambayo ni hatua ya kuking'alisha kiatu. Hapa wanapaka cream kwa ajili ya kuking'alisha kiatu kiweze kuwa na mng'ao mzuri wenye kumvutia mteja, lakini kuvutia hata sokoni pia. Kwa hiyo swala la kuking'alisha kiatu linafanyika hapa, na baada ya hapa hatua inayofuata ni hatua ya uwekaji wa stacking paper kwa ajili ya ukifanya kiatu kiweze kusimama. Hatua inayofuata ni tuna insert stacking paper kwenye kiatu ili kukifanya kiatu chetu kiweze kusimama, lakini pia kisiweze kudeform kwa sababu ya kukaa muda mrefu pasipokuwa kimevaliwa. Tunaweka stacking paper upande wa ndani ambayo itakisaidia kiatu kiweze kusimama chenyewe na kiendelee kuwa imara hata kama hakitavaliwa kwa muda mrefu pasipokuwa kimepoteza lile umbile la mwanzo ambalo lilikuwa ni umbile la lasti mfano wa mguu. Hii ni brushing machine. Hii ni brushing machine, hatua ya mwisho kabisa ya finishing. Hapa tunaking'alisha kiatu chetu baada ya kuwa kimepakwa cream, tunaking'alisha kwa kutumia brush Kama tunavyoona kwa mtaalamu wetu, kiatu chetu kinakuwa na mng'ao tofauti na kilivyokuwa kwenye process, tofauti na kilivyokuwa mwanzo. Na hapa kiatu kinakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa quality check ili kiweza kwenda sokoni. Hatua inayofuata ni hatua ya quality check. Hapa mezani wanakuwa na cheki quality ya kiatu tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna vigezo ambavyo wao watu wa quality wanakuwa wanavizingatia ili kukifanya kiatu kiwe grade A, kiwe grade B na baadaye kukiruhusu kwenda sokoni. Labda nimkaribishe mwenzangu ambaye ni mfanyakazi pia kwa ajili ya kutuambia wanazingatia vitu gani mpaka kukiruhusu kiatu kiweze kwenda sokoni.
Kwa majina naitwa Scholastica Xavier Mtandikile, nipo hapa mwisho meza ya finishing. Kiatu kikifika tunakichukua tunakiweka mezani kama vifuatavyo. Kitu cha kwanza katika kiatu chetu tunaangalia stichi, mishono. Kwenye mishono tunaangalia kama mishono imenyoka au mishono imepinda. Kama mishono imepinda tunakiweka pembeni. Kama mishono imenyoka tunakiweka hapa hapa tena. Cha pili tena kukikagua, tunakagua kodi namba za ndani. Je, kodi namba ya kiatu cha kulia na kodi namba ya kiatu cha kushoto kinaendana? Umeona? Hatua ya nne tunakagua silver pen. Inaweza kiatu kikaja na silver pen, kikaja na madoa fulani meupe meupe. Kama kikija na madoa meupe meupe, tunachukua kiwi, tunakipaka tena, tunakipitisha kwenye brush. Hatua ya nne tena tunaangalia sori. Sori. Kwenye sori tunaangalia kwamba hii ni size 41. Je, 41 mguu wa kulia na 41 mguu wa kushoto inaendana? Tukitoka hapo tunaangalia mikwaruzo pembeni. Humu ya kiatu kuna kuwa na mikwaruzo ya ngozi. Umeona? Kama kuna kuwa na mikwaruzo ya ngozi tunakiweka pembeni. Kama hakina mikwaruzo ya ngozi tukishamaliza tunakiangalia tena. Je, kiatu chetu humu kwenye sori, je, sori imeachiachia? Kama imeachia sori, tunakichukua tena tunakirudisha nyuma. Tukishakirudisha nyuma kile kiatu kinaenda kufanywa repair. Kinapakwa gundi tena, kitagundishwa vizuri safi, tutakirudisha tena na tutakipakia kama ifuatavyo. Hizo ndo procedure ambazo tunazotumia hapa finishing kukagua kiatu.
Na mtazamaji, umejionea kazi na shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa kwenye kiwanda cha Click. Umeona namna gani watendaji wanavyofanya kazi vizuri na umeona jinsi gani nchi yetu ya Tanzania inavyopambana katika sekta ya viwanda. Kikubwa sisi tumetaka ujionee hizi leather product kwa maana ya bidhaa za ngozi zinavyotengenezwa. Umejionea wataalamu mbalimbali wameweza kuzungumza na kukufahamisha namna gani kiatu kinaweza kupatikana, na umeweza kusikiliza na viongozi mbalimbali, MD ameongea hapo kila kitu na namna na mikakati mbalimbali ya kiwanda wanavyojikita kwa kuhakikisha kwamba wanasaidia nchi yetu ya Tanzania upatikanaji wa bidhaa za ngozi. Na tukubaliane tu kwamba tuko pazuri wa Tanzania, na sisi tunapenda tutoe hamasa, tuhamasishe mashirika, taasisi na vyombo mbalimbali wanaweza kupata leather product kutokea hapa. Tumeona MD ameongea na watendaji mbalimbali wameelezea tangu from the scratch namna ambavyo kiatu kina tangu ngozi mpaka final product. Tumeona kwamba kumbe Watanzania tuko vizuri. Hamasa kwa vyombo pamoja na taasisi mbalimbali, mashule na sehemu mbalimbali ambazo wanaweza wakawa wanahitaji leather product. Tunahamasisha tuunge mkono viwanda vyetu vya ndani kuhakikisha kwamba tunasukuma uchumi wetu mbele kabisa. Hakikisha unaagiza oda yako kutokea hapa Click. Kutokea hapa Kilimanjaro International Leather Company Limited, sisi hatuna la ziada. Naamini umejionea, basi kaagize oda yako uweze kujipatia. Una kampuni, una wafanyakazi, waagizie basi kutoka Click.